Yenyewe ilikuwa ngumu sana kwa sababu tulitafuta chakula kuwalisha hawa watu zaidi ya milioni 12 kila siku, na tulikuwa hapa zaidi ya siku 15 kulisha watu wote ambao walikuwa wamehama kwao, na mwishowe hata tulifanya iwezekanavyo tukazijenga zile nyumba zote zilizochomwa.
Asante sana. Unajua huyu ni kasisi anaweza kahubiri usiku kucha. Naam, asante sana Kasisi Paulino Mondo. Mtazamaji, nilikuwa nikizungumza naye kasisi ambaye anasema kwamba alihusika pakubwa sana katika kudumisha amani hapa. Na vivyo hivyo kama ilivyo katika utaratibu wetu hii leo tutazungumza kuhusu uwiano na maridhiano baina ya jamii mbalimbali. Hapo awali mwendo wa mchana nilizungumza na bwana mmoja kule Kibera, na ningependa basi sasa hivi nikupe fursa ya kutazama mahojiano yangu na huyu bwana, mahojiano mafupi kama yalivyoenda. Naam, asante sana mtazamaji. Athari za mizozo ya baada ya uchaguzi mkuu uliopita ilikuwa ni athari ambazo ziliwaathiri pakubwa sana wafanyabiashara. Hivyo basi ninapozungumza ni kwamba niko katika eneo linaloitwa Makina. Makina ni eneo ambalo liko hapa katika sehemu ya Kibera ambapo nimejumuika na mfanyabiashara ambaye ataniambia kwamba mambo yalikuwa namna gani na waliathirika vipi. Ndugu, ulisema unaitwa Bwana Anthony Kimondo, sivyo?
Anthony Kimondo.
Bwana Anthony Kimondo, hebu tuambie wewe bwana, uliathirika vipi hapa kwanza, hebu tuambie.
Kuathirika kila kitu ilipora kwa duka. Yeah, everything, kila kitu kilichukuliwa, hakuna kitu chochote tuliokoa hapa. Yeah.
Lakini sasa mmerejea, ina maana kwamba mmeshakuwa na imani kwamba kuna haja ya kuwa na maridhiano baina ya jamii mbalimbali katika Jamhuri ya Kenya, sivyo?
Ndio, lazima maisha iendelee na lazima tungerudi na tujaribu kuokoa yenye imepotea. Ndio. Yeah.
Sasa hivi ukitathmini kwa haraka haraka unaweza ukasema kwamba hali iko namna gani sasa na mna maelewano namna gani baina yenu jamii mbalimbali hapa Kibera?
Tunaomba tu kuwe na amani, sababu jua hatuwezi jua mambo za watu. Tunaomba tu kuwe na amani na tuchaguane kwa amani, hakuna zaidi ya hiyo. Na kazi irudi kama kawaida, sababu kazi imekuwa mpaka imeharibika, imekuwa chini kidogo. Yeah.
Huyo ni Bwana Anthony Kimondo ambaye anasema kwamba kwa kweli waliathirika pakubwa sana, na hivyo kuna haja ya kuwa na maridhiano baina ya jamii mbalimbali, hususan wakati huu ambapo tunaingia katika kipindi cha uchaguzi mkuu ambapo ni uchaguzi wa kihistoria ambao Wakenya wanaotazama sana katika mwezi ujao tarehe 4 Machi mwaka huu 2013. Naam, asante sana mtazamaji, umeona picha ambayo nilikuandalia hapo awali mwendo wa mchana kule Kibera. Na kwa sasa ningependa tu labda niwakumbushe kwamba nitakuwa na wageni ambao ni wananchi wa kawaida. Labda tu kwa sasa wajitambulishe, alafu baadaye nitarudi kwako Mwanaisha, ambapo sasa utarudi kwetu baadaye ili tuwasikilize wanasemaje. Jina lako nani dadangu?